Dadangu, afadhali hata umekuja. Maana nina magumu sielewi kabisa.
Kuhusu nini? Mbona sikuelewi?
Mume wangu kaanzisha mahusiano nje huko na mwanamke mwingine.
Mumeo ana mwanamke mwingine nje. Haya, mimi nataka kujua haya mambo umeyaona, umesikia?
Nimeambiwa na shogangu mmoja yuko hapo nyuma hapo, kaniambia kwamba mume wako ana mwanamke mwingine na katoka kumpangisha hapa sasa hivi, kamlipia kodi miezi 6 na anakula chakula anachokitaka yule dada. Mume wangu namuuliza, ananipandisha kibesi, anaanza kunitukana tena mimi. Sielewi hata nafanyaje, nishauri shoga yangu.
Hivi naomba nikuulize, wewe una akili sawa sawa? Yaani wewe mtu akwambie mume wako ana mwanamke, hivi wewe unavyoona inaingia akilini? Eh? Vipi angetongozwa? Angekuja kukwambia?
Hapana.
Kwani utumie akili? Kwani unataka kuvunja ndoa yako kwa mikono yako wewe mwenyewe? Eh? Hivi nani katika maeneo haya anapenda hivi nyinyi mnavyoishi? Nani? Nani anapenda wewe ule kuku yeye alibamia? Inawezekana? Atalizika? Tena mume wako dalali, lakini anajikakamua kaka wa watu. Kuna mtu anayependa wewe uishi maisha kama haya? Na huyo unayemtaja yeye anaishi maisha gani? Ana mume? Eh? Kama vile mimba yake haina baba. Haijulikani kama yule wa hivi au yule toru. Hajulikani mume wake ni yupi ambaye alompa ile mimba. Na wewe pia anakupa maneno ya uongo, unaingia humo. Hivyo uko sawa sawa kweli shogangu wewe? Hakuna anayependa maendeleo ya mtu. Na haswa kile cha unabe, huyo unayemsema wewe namjua. Ni mbea na ni mgombanishi. Wewe unamsikiliza vipi? Unampa vipi nafasi aingie katika ndoa yako? Eh? Unampa vipi nafasi aweze kukuchezea? Hivyo uko sawa kweli wewe? Na ndio ulivyofundwa kwenu? Eh?
Sawa, lakini huyo mtu alioniambia ana akili timamu, sio kwamba ni mtoto yule, anajua huyu anajua jema na baya.
Wewe una uhakika upi? Una ushahidi upi? Na unathibitisha kwa lipi kama kweli huyo mwanamke ana mahusiano naye? Haya, hayo maneno mliongelea wapi? Hapa au kwake?
Mimi nilikuwa napita pita zangu, kaniita ndio kaanza kunielezea.
Wewe na ukasimama ukamruhusu akujaze upuuzi wake. Si ndio? Sipendi. Shoga yangu, mdogo wangu, lakini tabia hizo sizipendi. Sitaki kujivunga na sipo upande wa shemeji wala upande wa kwako, ila nipo katikati kuinusuru ndoa. Wewe ni mpuuzi.
Odi. Odi.
Nani?
Nyani ngedere huyu.
Ni kweli mtu gedere. Karibu. Niambie.
Ndio ujeuri wako huo eh?
Sasa ujeuri gani? Nimeuliza nani ukajibu mwenyewe mtu gedere, sasa mimi nifanyeje?
Ah, lakini sikulaumu, sio akili yako hiyo. Hivyo.
Kumbe akili ya nani?
Ah, unajua ni akili ya nani? Sasa bana, nilipotoka huko mpaka kufika hapa kwako, nilikuwa nahitaji kujua jambo hilo, jambo moja tu. Nataka unielekeze, nataka unambie huo ujauzito ama hiyo mimba ni ya nani? Ndiyo shida yangu kubwa.
Bana sikiliza. Mimi sitaki nikupe zambia bure. Sijui unanielewa? Hii mimba hadi leo mimi sijui kama ni ya kwako au vipi. Kwa hiyo hapa cha msingi uendelea tu kuhudumia, maana sina jibu sahihi ni ya kwako au ni ya mtu mwingine.
Hivyo unajielewa wewe? Yaani wewe uko timamu kabisa kwenye akili yako?
Sasa kama ulikuwa unajua mimi siko timamu, kwa nini umenifuata kuniuliza? Au ulitaka upewe jibu gani sasa kama ulijua sijielewi?
Kwa sababu unaona vitu vyangu vinaendaenda bure afu sielewi elewi, ndio maana nimekuja kuuliza.
Kwa vitu gani ambavyo unavyoona vinaenda bure vipi?
Yaani wanawake wengine wasijui tumewafuatia nini hapa. Sikiza bwana nikwambie. Hebu kuwa basi hata na chembe chembe za huruma.
Sasa huruma gani?
Unajua wewe ni mwanamke na mimi nimezaliwa na mwanamke. Kuwa basi hata na chembe chembe za huruma. Kwamba wewe niambie tu bwana, unahudumia hiki kitu ni cha kwako ama sio kwako. Toba rabbi, Mungu wangu yukafika kajuaje mimi niko huku huyu? Ah, nake wengine hawa.
Mume wangu, unafanya nini hapa?
Hata najua nafanya nini hapa, nimesimama tu.
Huyu dada alisababisha sisi tukahama hapa.
Hmm?
Hujasikia ama?
Nani?
Huyu alitufanya sisi tupewe notice tukahama hapa. Unaifahamu mjui?
Sasa mke wangu wewe unashindwa juu kuelewa. Sisi wengine tulivyoishi katika majumba ya watu, tumeishi kwa busara zetu na adabu zetu. Umenielewa? Kwa hiyo tulikaa vizuri. Kwa hiyo mimi nikaona sio vibaya kuwatembelea ndugu jamaa na marafiki na wasalimia yani. Sasa alafu wewe mimi nimekuacha nyumbani. Imekuwaje sasa, umejuaje juaje yani mpaka mimi niko hapa?
Wewe ni mume wangu, kwa nini sijue? Nimenusa harufu nikajua tu nitakukuta hapa mume wangu.
Sikilizeni, sitaki ugomvi hapa nyumbani kwangu. Sitaki ugomvi. Hivyo vitu vyenu mnavyoviongea nende mkaongelee kule. Umesikia Bi Mdashi? Hiyo harufu
Samahani.
kwa umepita tu huko nyuma kasikia huyu mume wangu wewe, hem niache huko, sina mjibu huyu mkeo, hem niache. Niache niongee nini? Niache niongee kwanza, naongea bado na mke wako. Nafanya nini? Nifanye hivi kitu gani? Sikiliza, sio kuja kutaka jibu. Hii mimba hapa ni ya kwako na uendelee kuihudumia na uihudumie vizuri. Mimi haya maswala kwa unaletea 2000 kwa siku sitaki. Hii mimba ya kwako. Baba, ndo hivyo. Hii mimba ya kwako na ninahitaji matumizi. Niache. Na usinikanyage kanyage hapo, mimi naumia. Na kwa taarifa yako sasa, sitaki hivyo vya 2000 2000 vyako. Hivyo vya 2000 mpe huyu kiswaswadu chako. Hii mimba ya kwako na mtoto ni wa kwako, na akitoka atakufanana. Wewe utaka kujua kweli? Wewe usinifinye. Usinifinye. Usinifinye.
Dada wewe.
Wewe subiri bado nampa mmeo makavu.
Mume wangu tuondoke.
Subiri bado. Wewe hivyo vya 2000 sivitaki. Nataka hela ya matumizi. Na ukiondoka hapa ujue jioni unaita hela ya matumizi. So nitegee mgongo, mimi nakwambia hii mimba ya kwako. Na sikuwa na mwanamume yoyote. Na wewe Bi Mdashi, sitaki makelele hapa nyumbani. Wewe nini? Niache niongee, hii mimba ya kwako. Sikuwa nataka jibu, hii mimba ya kwako na ninahitaji matumizi. Umesikia Bi Mdashi? Kama unachukua mmeo mchukue. Kwenu hapa sitaki.
Mume wangu tuondoke.
Hmm?
Tuondoke.
Wapi?
Wewe.
Wewe
Wapi?
Huku. Haya tuondoke.
mume wangu tuondoke, na wewe unaondoka. Mume wangu tuondoke, unaondoka. Unapelekesha na hiki kiswaswadu.
Haikuhusu.
Wewe hata inihusu, unapelekeshaje na kiswaswadu kama hiki?
Ewe tutoke.
Naona wewe umekazania.
Shuka.
Yaani mwanamke ana kauli, tuondoke mume wangu. Na wewe
Tuondoke.
Hmm?
unakubali. Muone hii.
Wewe.
Kawa jinga vile.
Hebu twende.
We mwanaume we. Mke anakupelekesha vipi wewe? Pita
Wewe.
Hmm?
huko.
Mwanajeshi kaongea. Huku ndo nyumbani mke wangu.
Huku twende huku. Muangalie.
Nje yako pita nje yako kutumia nyumbani.
Hivi mume wangu, wewe wako nizalisha mimi kweli?
We yule mwongo.
Akati kasema mimba ni ya kwako kabisa.
Wewe unamsikiliza yule. We mwenyewe umesema pale yule ndo tatizo la sisi kuhama pale. Yule anatafuta sababu mimi naye tuachane, we mke wangu mzuri.
Sasa mimi nakuambiaje? Wewe si umelianzisha, mimi nitalimaliza.
Mwenyezi Mungu nisameni, wanataka kutaja shi kitu gani hapa?
Twende huko.
Nini bana wewe?
Wewe twende.
Usinifanyie hivyo. Mimi mume wangu wewe.
Wewe koma mume wangu leo nini?
Wewe blaza.
Jamani, za saizi jamani.
Salama tu blaza, shikao.
Mbona mnalumbana, mnaonekana kama vile hamko sawa, kulikoni?
Bwana wewe, haya kuhusu sisi tuna haraka zetu.
Wewe mwenye nyumba huyo usimfanyie hivyo.
Sawa, mna haraka, najua mna haraka, lakini kwa muonekano mnavyoonekana na hizi kelele mnazopiga huku si sawa. Ni wazi kwamba kuna tatizo. Kulikoni ndugu yangu?
Ndio bwana mkubwa. Tatizo ndio eti kwa mfano hapo blaza, mimi nimekuja pale kwako kuhamia. Sasa mimi nimekuja pale nimehama. Alafu tena nisije pale kuja kusalimia kweli?
Unakuja kwa nini usije sasa? Unakuja pale ni kama tushakuwa ndugu sisi, lazima uje.
Ndio.
Bado lakini hujanielezea tatizo nini?
Yaani maana yangu kuna sehemu tulihama huko tukaja kuhamia pale kwako. Kwa hiyo kule tulipotoka kule kuna mwanamke mmoja hivi ndo kanikuta naye huyu mke wangu mimi, ndo kelele zote hizi hapa hizi. Yaani nimeenda kumsalimia tu, si ndio mke wangu eh?
Sasa shemegi, ina maana mume wako kwenda kusalimia ndugu, jamaa na marafiki sehemu aloama kuna tatizo?
Wewe.
Mimi sioni kama hili tatizo.
Nashangaa.
Ndio.
Hili sio tatizo bana. Mimi sijaona tatizo hapo la kulumbana njiani.
Hamna tatizo
Bwana we, umemwaga mboga, mimi namwaga ugali. Shemeji yuko hivi, maana naona uelewi, iko hivi. Huyu mwanaume huyu kule tulikohama alikuwa na mahusiano na yule dada. Subiri nimalize. Huyo dada ya kusimulia hapa kampa mimba.
Mimba?
Na huyo mdada sasa nimemkuta wanazozana. Anamwambiaje hiyo mimba hahudumie.
Chefu. Usitoe macho kama mjusi kabanwa na mlango. Wewe unamwacha mke wako unaenda kumtia mwanamke mwingine mimba? Kweli inakuja akilini hii? Ndugu yangu, mimba tena? Mbona umefanya tatizo moja kubwa sana? Haya, wamtiaje wewe mwanamke mimba na hali yako una mke wako? Kwa nini ufanye hivyo lakini ndugu yangu? Hebu angalia, mke wako mzuri mashallah, mtoto mtoto kaumbika. Hebu tazama vijicho, tazama kijipua, mdomo, hebu jishongondoe kidogo. Umeona sasa? Umeona mtoto mtamu, wewe unamwachaje huyu?
We hapo hapo kwenye utamu hapo sijaelewa hapo kuna nini hapo?
Yaani mimi namaanisha hata embe ukiliangalia kwa nje unaliona kabisa embe hili limeiva, limenoga, jekundu jekundu, wajua ndani tamu. Sasa mke wako we mtamu, unamwachaje we mke wako unaenda kutafuta mwanamke gumegume huko unatia mimba?
Wewe mimi nataka nikuulize. Wewe mbona unaongea sana mpaka mishipa ya shingo na kutoka, wewe kuna nini hapa?
Mimi lazima niongee sana kwa sababu nina faida katika hili.
Tena ukisifiwa angaliaga kwa kule.
Lazima angalie anaposifiwa ili sifa yake iende vizuri, kwa sababu wewe umemwacha shemegi, umeenda kutafuta magubegube. Si ajabu huyo mwanamke unaenda kumfuata huko analipua kama harusi mabele. Unamwacha mke wako mzuri, mtoto ndani, mtoto mashallah, tena anaonekana mtamu.
We.
Tena shemegi, sasa nikwambie kitu, huyu usimsamee, labda andike barua ya maombi ya kazi.
We nani? We nani?
Mimi baba mwenye nyumba hivi, kwa mfano mmegombana sasa, mle ndani mmetiana visu, mmoja kafa, nani ataulizwa? Nani ataulizwa?
Nani mjumbe?
Mjumbe. Mjumbe lazima ataanza na mimi, kwa sababu mimi ndo baba mwenye nyumba wenu.
No.
Mahaluni nyinyi, sio na wewe shemegi haupo. Mahaluni huyu peke, mahaluni wewe. Kwa nini unafanya matatizo haya eh? Hebu angalia sasa, ushamsaliti mke wako, ushaenda kumtia mwanamke mwingine mimba huko. Hebu niambie sasa, huyo mtoto utamlea na mke wako ama utalea na huyo warako?
Mke wangu nisaidie kujibu hilo swali.
Wewe mjibu mwenyewe.
Jibu mwenyewe, jibu. Jibu sasa. Jibu mwenyewe. Tena shemegi nikwambie, yes kakuchiti na we mchiti. Katia mimba huko na we tia mimba.
Sawa shemeji.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo unamfundisha.
Namfundisha ndiyo, kwa sababu wewe umeharibu. Hebu angalie nyinyi vijana. Hawa watoto wa kike wazuri wametulia, nyinyi mnaanza kuwachiti. Baadaye hao wakianza nao kuchiti, nyinyi ndio mnalalamika. Nyinyi ndio mnapeleka malalamiko makubwa kwa washenga nyinyi. Ila sasa nikwambie kitu shemegi.
Ndiyo.
Nyinyi sasa hivi msilumbane hapa barabarani. Nyinyi nendeni nyumbani, mkifika pale na so ukifika pale ujilegeze, ukubali kubali. Yaani huyu usimkubalie, huyu hafai kukubaliwa. Yaani usimsamee mpaka mimi nirudi. Ukimsamee mimi kabla sijarudi, shemegi, hapo utakuwa umefanya makosa makubwa sana. Mpaka mimi nirudi. Lakini msigombane njiani. Nendeni nyumbani, nisubirini mimi nije. Sawa sawa eh?
Sawa shemeji.
Na wewe sasa ukifika ukajishushe, sio uwe na mdomo mrefu kama chuchungi. Ukifika jishushe, mke wako atakusamehe, lakini kwanza fanya hivi. Umenielewa?
Hapo nimeelewa.
Sasa nendeni nyumbani, lakini msigombane tena njiani. Sawa sawa eh?
Sawa shemeji.
Haya mambo twendeni, nendeni mkaamalize nyumbani. Mkifika pale mkae, lakini sio ukifika unamsamehe shemegi, usimsamehe huyo. Huyu hafai kusamehewa haraka. Yaani usiwe na haraka kwenye kutoa msamaha, wewe nyuti tuli. Ndio hivyo, mkifika nyumbani kwa sawa?
Sawa. Kwa hiyo ulikuwa unaelekea wapi?
Huku mimi naenda kwenye kahawa, wewe huku ndo nyumbani.
Nimevurugwa.
Wewe umelikoroga, nenda nyumbani kalinywe.
Nimevurugwa.
Umevurugwa eh? Na ndo ilivyo, maana kulitafuta ndo maana kulipata.
Mwana kuligeti.
Mwana Colgate hata kama white dent, lakini ndo hivyo. Licha ya Colgate, lakini ndo hivyo, wewe umelifind, umeligeti. Si ndio eh? Anaenda kaligeti.
Naomba tufuatane.
Wewe nini sasa?
Wapi?
Kaligeti.
Huku.
Wewe kaligeti.
Sasa wewe umelikoroga. Leo tunalala mzungu wa nne. Wewe twende.
Wapi? Ngoja kwanza subiri, naona viatu vinakuwa vichwa vizito.
Chukua twende. Sasa leo wewe. Twende. Tangulia kuna nataka kutangulia huko mbele.
Nini bwana wewe, mambo gani unanifanyia hayo mbwa wewe?
We,